Katika kuhakikisha kwamba tunalinda, kudumisha na kuendeleza maadili ya Mtanzania yanayozingatia mila, desturi na miiko ya taifa letu, yaani ustaarabu tulioupokea kutoka kwa waasisi wa taifa na mababu zetu, Wizara imeendelea kuhamasisha kutoa elimu ya maadili mema kwa umma kupitia vipindi vya redio, televisheni, matamasha na midahalo mbalimbali katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili nchini. Vipindi vya elimu ya maadili vimetolewa katika televisheni na redio mbalimbali zikiwemo TBC, Azam TV, ITV, Radio 1, Clouds FM na Wapo Radio katika mkoa wa Dar es Salaam, AFM Radio katika mkoa wa Dodoma na Ice FM, King FM na Upland FM katika mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia BAKITA iliandaa maadhimisho ya pili ya siku ya Kiswahili duniani yaliyofanyika duniani kote tarehe 7 Julai 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, BAKITA imeendeleza kongoo za Kiswahili kuongeza maneno milioni 7 ambapo kwa sasa kongoo hiyo ina jumla ya maneno milioni 34 kati ya lengo la maneno milioni 50 sawa na asilimia 68 ya malengo. Maneno haya yalichukuliwa kutoka kwenye mitandao ya kijamii, tovuti za serikali na mashirika ya umma na binafsi na kuskani machapisho mbalimbali yaliyoandikwa kwa Kiswahili. Kongo hii inalenga kuhakikisha Kiswahili kina sheheni katika uwanja wa teknolojia na hususani akili mnemba. Aidha, wataalamu na watu mbalimbali watakuwa na uwezo wa kuitumia kongo hii kwa shughuli za uandishi wa kamusi, ujifunzaji wa Kiswahili, uandishi wa vitabu na tafiti mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania kwa sasa ina vituo 44 vya kufundisha Kiswahili kwa wageni, ambapo kati ya hivyo vituo 16 viko ndani ya nchi na vituo 28 viko nje ya nchi. Fauka ya hayo, BAKITA imefanya utafiti na kubaini jumla ya vituo na vyuo zaidi ya 150 vinafundisha Kiswahili nje ya nchi na Watanzania zaidi ya 113 wanafanya kazi kupitia Kiswahili na taaluma zake usianifu huko ughaibuni. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi kubwa iliyofanywa kwenye eneo hili la lugha adhimu na aushi ya Kiswahili, ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hadi sasa Kiswahili ni miongoni mwa lugha 7 kubwa zenye wazungumzaji wengi duniani, ambapo Kiswahili kina wazungumzaji takribani milioni 500. Kwa msingi huu, tuna kila sababu ya kujivunia na kutembea kifua mbele kutokana na mafanikio tuliyoyapata ya lugha ya Kiswahili, na hivyo tusikubali mtu yoyote aipuuze au kuibeza lugha yetu, kwani hivi sasa imetupa utambulisho pekee duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nia ya dhati napenda kutoa shukurani za pekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya ukarabati wa maeneo ya urithi wa ukombozi barani Afrika. Aidha, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika kimefanya ukarabati mkubwa wa jengo la kihistoria na yaliyokuwa makao makuu ya Kamati ya Ukombozi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, ambapo mipango na mikakati yote ya kulikomboa bara la Afrika ilifanyika hapo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Afrika kimefanya ukarabati wa handaki la kihistoria lililopo katika wilaya ya Kongwa, Dodoma, ambapo lilijengwa na kutumiwa na rais wa kwanza wa nchi ya Msumbiji hayati Samora Machel wakati akiratibu mafunzo ya kijeshi kwa wapigania uhuru wa nchi yake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sekta ya utamaduni, kutokana na umuhimu wa uzingatiaji wa maendeleo ya utamaduni na sanaa, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilichukua jitihada za maksudi za kuuisha mfuko wa utamaduni na sanaa Disemba 2022 kwa lengo la kukuza na kuendeleza sekta hii kupitia utoaji wa mitaji yenye masharti nafuu na mafunzo ili kuwezesha kazi za wadau wa utamaduni na sanaa kukidhi vigezo vya ushindani wa masoko hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 2024, mfuko wa utamaduni na sanaa umewezesha utoaji wa mikopo ya shilingi bilioni 4.2 kwa miradi 216 ya utamaduni na sanaa iliyopo katika mikoa 16. Sekta zilizonufaika mikopo hiyo ni pamoja na mziki, filamu, sanaa za maonyesho na miradi ya ufundi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kunakuwa na ubunifu na utengenezaji wa sanaa bora za wasanii, baraza limeendelea kurasimisha wasanii kwa njia ya kisasa ya kidijiti kupitia mfumo wa usajili wa wadau wa sanaa, yani Artist Management Information System, AMIS. Mfumo wa AMIS umerahisisha utoaji wa huduma kwa wasanii na wadau wa sanaa kwa vile huduma za maombi na utoaji wa vibali na malipo ya ada ukamilika kwa njia ya mtandao. Hivyo wasanii na wadau hawalazimiki kusafiri mahali walipo kwenda Dar es Salaam katika ofisi za BASATA ili kupata huduma hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, baraza limerejesha tuzo ya mziki wa Tanzania, yaani Tanzania Music Award, ambazo zilikoma mwaka 2014. Tuzo hizo zimefanyika kwa mara nyingine tena 2021, 2022 na kwa mwaka huu zitafanyika Juni 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa wasanii wa Kitanzania, baraza limeandaa mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi za sanaa ambapo ulizinduliwa rasmi tarehe 3 Novemba 2023 na kupata idhini ya matumizi. Mwongozo huo umesambazwa kwa viongozi wa sanaa, wasanii na wadau wa sanaa. Aidha, umewekwa kwenye tovuti ya baraza yenye kiungo cha www.basata.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kuwa wasanii na waandishi wananufaika na kupata kipato kutokana na ubunifu wao, Ofisi ya Hakimiliki kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Aprili 2024 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 639 96,726 na senti 40 kupitia chanzo kipya cha mapato cha tozo ya hatimiliki, yaani copyright levy, the Copyright and Neighboring Rights Copyright Levy on Blank Devices Regulation ya mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, mojawapo ya jukumu la Ofisi ya Hakimiliki Tanzania ni kutatua migogoro baina ya wabunifu. Katika kipindi hiki, Ofisi ya Hakimiliki Tanzania ilipokea jumla ya migogoro 19, kati ya hiyo migogoro 12 imesuluhishwa na migogoro 7 inaendelea na usuluhishi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendeleza utamaduni na sanaa, serikali imeweka nguvu kubwa katika utaalamu, utafiti na ushauri, ambapo chuo chetu cha TASUBA ni taasisi inayotoa mafunzo ya aina mbalimbali hususani katika masuala ya sanaa na utamaduni hapa nchini. Mwaka 2012 chuo hiki iliteuliwa kuwa kituo cha Jumuiya ya Afrika Mashariki chenye ubora uliotukuka katika ufundishaji wa fani za utamaduni na sanaa, hivyo ni chuo chenye hadhi ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa mwaka 1957 kwa mashindano ya mpira wa miguu Afrika yajulikanayo kwa jina la AFCON yataweza kufanyika hapa Tanzania kwa kushirikiana na majirani zetu wa Kenya na Uganda. Nchi hizi za Afrika Mashariki zimeshinda zabuni ya kuandaa mashindano haya iliyofanyika mwezi Septemba 2023 Kule nchini Cairo. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hizi tatu imeapa jina mashindano haya na kuyaita pamoja AFCON 2027. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza katika historia, katika hatua ya kufuzu AFCON 2023 tumefanikiwa kuwatumia wachezaji wa Kitanzania wanaoishi nchi nyingine na wana asili ya Tanzania, yaani diaspora. Hiki kimekuwa kilio na maombi ya Watanzania kwa muda mrefu sana. Wachezaji hao hakika wameleta tija na hamasa katika timu yetu ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na ujenzi wa kiwanja cha michezo Dodoma, pia serikali imeanza kujenga kiwanja chenye uwezo wa kuchukua watazamaji 30,000 wakiwa wameketi katika jiji la Arusha, kiwanja ambacho kimepewa jina kinaitwa Samia Suluhu Hassan Stadium. Kiwanja hiki kinajengwa kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya michezo ya AFCON yanayotarajiwa kufanyika 2027. Mkandarasi amepatikana na kazi ya ujenzi imeanza. Kiwanja hiki kinatarajiwa kuwa kimekamilika ifikapo Disemba 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023-2024 serikali imeanza kutekeleza mradi wa ukarabati wa kiwanja cha Benjamin Mkapa. Tunatarajia ukarabati huo utakuwa umekamilika ifikapo Agosti 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia Baraza la Michezo la Taifa imeendelea kuwezesha na kugharamia timu za taifa zinazoshiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, serikali kupitia BMT imewezesha jumla ya timu 15 kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia BMT imeendelea kugharamia timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors. Timu hiyo imefanya kambi ya maandalizi kwa muda mrefu ili kushiriki mashindano ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu wa nchi za Afrika yanayofanyika nchini Misri hivi sasa kuanzia tarehe 18 mpaka 29 Mei. Tayari timu hiyo imefuzu kuingia robo fainali ya mashindano hayo. Haya ni matunda ya uwekezaji wa Mama Samia kwa vijana hawa wenye ulemavu. Mashindano haya yatatumika kufuzu kushiriki mashindano ya dunia ambapo timu 4 zitakazofuzu zitawakilisha bara la Afrika katika mashindano ya dunia. Mchezo huu ni muhimu kwa watu wenye ulemavu kwani umeendelea kutoa fursa za ajira nje ya nchi ambapo wachezaji wawili wa Kitanzania Shedrack Ebron Sembele na Ramadhan Ali Chomelo wanacheza soka la kulipwa nchini Uturuki. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika mchezo wa mpira wa miguu. Miongoni mwa timu zilizofanya vizuri ni pamoja na timu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanawake, yaani Twiga Stars iliyofuzu kucheza mashindano ya WAFCON yanayotarajiwa kufanyika mwezi Juni 2024 nchini Morocco. Pia klabu ya mpira wa miguu ya wanawake JKT Queens iliyofuzu kushiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati ikiwa ni mwakilishi pekee katika ukanda wa CECAFA. Timu ya taifa Taifa Stars katika mashindano ya AFCON 2023 ambapo ilikuwa ni timu pekee kutoka kwenye ukanda wa CECAFA. Fauka ya hayo, klabu ya Simba na Yanga zimeweza kufika hatua ya robo fainali kwa pamoja katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii imefanikiwa kuwa na timu mbili katika hatua za makundi na timu mbili katika hatua za robo fainali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruksa yako tunaomba kuipongeza sana timu ya Simba kwa kuwa timu ya saba kwa ubora barani Afrika na hivyo kuwa kati ya timu 10 bora barani Afrika. Tunaziomba na timu zingine zijitahidi kuingia kwenye 10 bora.
Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio haya yamechochewa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alizihamasisha timu hizo kwa kununua magoli yaliyofungwa. Aidha, kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya michezo pamoja na kushiriki katika harambee ya kuzichangia timu za taifa ni kichocheo kikubwa cha kufikia hatua hiyo ya mafanikio. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza kwa kushirikiana na Taasisi ya Ushirikiano wa Kimataifa wa Japan, yani JICA, waliandaa awamu ya 5 ya mashindano ya riadha kwa wanawake ya Juma Ikangaa, yani 5th Juma Ikangaa Ladies Fest, ambapo yalifanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 24 mpaka 26 Novemba 2023. Lengo la mashindano hayo ni kuendelea kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika michezo. Kutokana na matamasha na mashindano hayo, kumeshuhudiwa kuhamasika kwa hali ya juu kwa wanawake kushiriki katika michezo mbalimbali, ambapo jumla ya wanawake wana michezo 186 walishiriki kutoka mikoa yote 31 ya Tanzania. Katika kilele cha tamasha hilo, kwa awamu zijazo litatambulika rasmi kwamba ni Juma Ikangaa Ladies Fest.